Anauliza muulizaji, nini hukumu ya mtu kukata udugu zaidi ya miaka 2 kwa kudai kuwa huyo ndugu anawafanyia mambo ya kichawi, na hii ni baada ya kuwa kapigiwa ramli? Aljawab, ذكرنا بأن التنجيم محرم شرعا والذهاب إلى الكهنة كذلك محرم شرعا وهو من الشرك. Tumezungumza kwamba kupiga ramli ni haramu, na vile vile kwenda kwa makuhani watazamiaji hao pia ni haramu kwa mujibu wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qat'u arrahimi kadhalika min kaba'iri dhunubi, Kukata udugu vile vile ni katika miongoni mwa madhambi makubwa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ay wattaqul arham an taqta'uha, na muogopeni Allah mtukufu ambaye mnaombana kwa ajili yake, na ogopeni sana kukata udugu. Hilo ni katika dhambi kubwa, na haswa sababu kubwa ni kitu ambacho cha kuambiwa katika njia za kishirikina, hizo njia za ramli, hilo pia ni baya zaidi. Na lengo la shetani ni kwamba ni tafriq, inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani kwa hakika anatia magomvi na chuki baina yao. Na ndio maana hapo shetani pia akampa yule ule wahi wake wa shetani ili awambie kwamba fulani ndiye mbaya kwenu na kadhaa. Hawa wanatakiwa warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watubie kutokana na dhambi kubwa hiyo kupiga ramli, na pia wawekeane dhana nzuri baina yao, na pia arudi kumtaka radhi yule ambaye kamkosea mwenzake, na wala usikatane udugu. Mwenye kukata udugu basi Allah pia naye anamkata katika kheri zake na rahma zake. Alipoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba fuko la uzazi Arrahim, aliambia lile fuko la uzazi kwamba wasaltu au man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu, mwenye kukuunga wewe basi nami nitamuunga vile vile, na mwenye kukukata mimi nitamkata vile vile. Kwa hivyo tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yote hayo. Yote hayo ni katika dhanna, wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, hakika dhanna zinakuwa zitoshelezi chochote katika masuala ya haki. Haki ni kwa kuthibiti kwa yaqin, inna hadha lahu haqqul yaqin, haki yenye yaqini ndiyo inatakiwa kufanyiwa kazi na si dhanna. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm, enyi mlioamini jiepusheni na nyingi katika dhana, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kwa hivyo warudiane katika udugu wao, tena wasipite muda mrefu. Ikiwa kumuhama Muislamu tu zaidi ya siku 3 imekatazwa katika sheria ya Kiislamu, je, vipi huyu kumuhama tena Muislamu na ni ndugu wa damu tena miaka 2? Hilo ni tatizo kubwa zaidi. Watubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na warejee kwake. Omba Allah mtukufu awasuluhishe baina yao na tuongoze sote katika njia ya haki, sirati mustaqim. Wallahu ta'ala a'lam.